Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala an-nabiyil ummi Muhammadur Rasulullah sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ikhwani fil iman, ama maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inasema elimu na umuhimu wake. Jambo la kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kunako kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu anatakiwa fahamu ya kwamba idhal mar'u lam yalbisu thiyaban min at-tuqa taqallabu uryanan walau kana kasia. Kama mwanadamu hajachukua jukumu la kujivika vazi la uchamungu, hugeuka kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Wa khaira libasi almar'i ta'ata rabbahu, na bora ya vazi kwa mtu ni kumtii Mola wake. Wala khairan fi man kana lillahi asiya, natambua ya kwamba hakuna kheri kwa yule ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fil imani wal Islam, kama nilivyotangulia kusema, khutba yangu ya leo anwani yake nasema elimu na umuhimu wake. Kwa nini tumeamua kuchagua jina hili la khutba? Kwa ajili ya kuzungumzia masaili mbalimbali ambayo yanahitaji ilmu ndani yake. Ikhwani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba kama badaa. Uislamu ulianza ukiwa mgeni, watu hawaujui, na utarejea ukiwa mgeni, watu hawaujui vile vile. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam afanye hivyo na hali ya aseme hivyo, na hali ya kuwa kabla ya kuondoka kwake duniani alihakikisha tayari watu wanaujua Uislamu. Kwa maana kutakuwa na zama tatu. Ya kwanza ni ile zama kabla ya Uislamu, watu walikuwa hawautambui, ulipokuja ukawa mgeni kwao hawaujui. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya jitihada za ziada za makusudi na masahaba wake kuhakikisha watu wanautambua Uislamu. Lakini zama hizo zitakwenda nazo zitapita. Zimepita, zimekuja zama za watu ambao hawataki kujishughulisha na Uislamu. Zimekuja zama, zimefikia wakati mtu anaridhika na historia ya Uislamu wa wazee wake wa zamani, lakini yeye mwenyewe hajishughulishi hata na kusoma na kujifunza suala zima la ilmu. Ikhwani fil imani wal Islam, tunapokuja kuzungumzia umuhimu wa elimu katika maisha yetu, hebu tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kuagizwa na Allah kupewa amri ya kufikisha kile ambacho Allah amemwamrisha katika utume, mara ya kwanza akiwa katika Jabal Hira alijiwa na malaika Jibrail alayhi salam. Mwenyewe anasema atani rajulun wa qala li, alikuja mtu kisha akasema kuniambia iqra, soma. Faqultu la, nikasema kumwambia nini nitasoma na hali mimi siwezi kusoma. Faqala li, akasema tena kuniambia kwa mara nyingine iqra, soma. Nikamwambia tena je, nitasoma nini na hali ya kuwa mimi si mwenye kusoma? Faqala li maratan ukhra, akasema tena kwa mara nyingine iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Anasema baada ya kusomea maneno hayo akilazimishwa kusoma, basi akabanwa mbavu zake mpaka zikakaribia kupishana. Kwa kitendo kile Mtume anasema wakaannama kutibatul ayatu fi qalbi, zikawa kana kwamba zile aya zimeandikwa katika moyo wangu. Kuna vitu vya kujifunza ndugu yangu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataabishwe kidogo kwa ajili ya swala zima la kusoma? Hii ni kuonyesha na kuthibitisha umuhimu wa kuweza kusoma. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundishwa na malaika tena kwa taabu, vipi mimi na wewe mambo yetu ya Uislamu namna ambavyo tunavyoweza kuyapeleka? Lakini vile vile anasema Ibn Uthaymin, al-Allama Ibn Uthaymin, kuna maneno muhimu sana yatuyazingatie sana katika khutba yetu. Anasema idha fuqida al-ilmu halla al-jahlu mahalla wa idha halla al-jahlu fala tas'al an hali an-nas fasawfa la ya'rifuna kayfa ya'buduna Allah wala kayfa yataqarrabuna ilayhi. Idha fuqida al-ilmu, elimu ikiondoshwa mahala, Ikiondoka elimu mahala pakikosekana elimu, aidha ni katika mji, aidha ni katika kifua cha mwanadamu, lakini ikaondekana elimu kwa mtu fulani, asiwe na elimu, asisome, asijue maarifa hayo, basi halla aljahlu mahalla, ujinga ndio unachukua nafasi. Wa idha halla aljahlu fala tasal an hali nnas, na ujinga ukichukua nafasi usiulize juu ya hali za watu. Fasawfa la yaarifuna kaifa yaabuduna Allah, wala hawatojua vipi watajibidisha katika ibada, hawatojua ibada ni nini, wala hawatojua vipi mwabudu Mwenyezi Mungu, wala kaifa yataqarrabuna ilayhi, wala hawatojua namna gani waweze kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kosa ilmu. Ikhwani, simamia maneno haya. Idha fuqida alilmu halla aljahlu mahalla, ikiondoshwa elimu mahala, ujinga ndio utakuchukua nafasi. Maana yake ni kwamba kama mtu hakusoma, maana yake mtu huyo ni mjinga. Kama mtu hana ilmu, maana yake mtu huyo ni mjinga. Maana yake mtu afahamu. Ndio sasa kuna mambo ya kustajabisha katika jamii sasa hivi. Utamkuta Muislamu ameketi kijiweni anazungumza, yuko na watu wake, lasemwa jambo kuhusu Uislamu, unasikia mtu anakwambia mimi sijasoma dini lakini hunidanganyi chochote. Yani subhana almalikul haq, malasafi shadid, huyu mtu anasema yeye hakusoma lakini hadanganyi chochote. Huu ni ujinga uliopindukia zaidi. Yani wewe hukusoma, hujui, elimu huna, lakini utachaje kudanganywa aliyeko mambo ya kielimu wewe hauna? Unaburuzwa tu, unapelekwa, unapelekwa, unapelekwa. Swala la ilmu ni swala muhimu sana, kwa sababu ilmu ni kumfanya mwanadamu akawa mwongofu, na ilmu humpelekea mwanadamu akajua sehemu gani anatakiwa kufanya nini na sehemu gani anatakiwa kufanya nini. Angalia kwa mfano katika zama hizi katika Tanzania yetu hii kuna majambo yametokea. Sasa hivi kumetokea maneno maneno baina ya mashekhe wanawazuoni kulingana na masala mbalimbali. Lakini mara kuna talaka, mara kuna hili, kuna wengine wanasema hii talaka imesihi, kuna wengine wanasema talaka haijasihi, ili mradi tu hao wanasema talaka imesihi na wenyewe wana sababu zao, hao wanasema hivyo na sababu zao. Maala asafi shadid, mimi kinachonistaajabisha zaidi ni kuibuka pembeni watu ambao hawana ilmu ya dini, yani hawana ilmu ya dini alafu wanayasemea mambo ya kielimu. Yani kuibuka watu ambao hawana ilmu ya dini alafu wanayasemea mambo ya kiilmu, tena wanawakosoa wanawazuoni, watu ambao wamepewa nafasi na wanafahamika kama labda ni mashekhe au wanawachuoni au maulamaa, maana yake wana ilmu ya dini. Sasa mimi sitaki kusema kwamba yule anayetetewa kakosea au anayetetea kapatia, lakini tunaangalia wajibu wa huyu mtu ukoje. Huyu mtu ambaye yeye amesimama hana ilmu alafu anazungumza swala la ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takfu ma laysa laka biilmi, wala usitoe fatwa katika jambo ambalo wewe hujuzi nalo huna. Usihangaike sana. Hapa katikati palitokea mwanamke mmoja. Huyu mwanamke na yeye kwa kutokuwa na maarifa ya dini akawa akiwashambulia mashekhe. Sisemi kwamba labda katika lile alikuwa akiwashambulia mashekhe, je, wale mashekhe walipatia ama walikosea, lakini yeye haikuwa haki yake kuyafanya hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza hayupo katika level ya kuweza kujadiliana na kusemezana na mashekhe, lakini pili, ana maarifa ya dini, hana ilmu ambayo itakayemwezesha kutambua uhalali na uharamu wa kile ambacho anakizungumza. Huyo mwanamke tena baada ya kufuatilia kwa yule ni mke wa shekh kabisa, yani mume wake ni mwana wa chuoni fulani katika watu wanaojiita wana ilmu, lakini mkewe anafanya mambo hayo. Na ndio kuna wakati inabidi sasa, ndugu zangu, tuziangalie sana familia zetu, zifundishe dini, maana dini ndio kitu pekee kinachoweza kumzuia mtu. Ikiwezekana akifanya baya akiwa na ilmu ya dini atakuwa na madhara mengine, atakuwa na mambo mengine, lakini kule kukosa ilmu ni madhara na ni baya zaidi kuliko kingine. Haya, limetokea suala jingine, ameibuka watu wengine wamekaa na wao wanaingia katika media, wanakaa kabisa, wanaita waandishi wa habari, alafu wanawasema watu ambao wamewazidi wao kiilmu, tena kwa kupitia media, tena kwa kupitia hiki. Nidhamu ya Uislamu iko wapi? Uislamu umewekwa katika nafasi gani? Nidhamu ya dini iko wapi? Je, nidhamu ya dini na kutaka ufanye hivyo? Wewe huna ilmu ya dini, huna ilmu ya lile jambo ambalo unakwenda kulisemea, huna ilmu nalo. Sasa kwa nini ulisimame kulisemea? Iwe ni kulihalalisha au kuliharamisha, kulikosoa, kuthibitisha usahihi ama si usahihi. Swali liko je, wewe una ilmu na hilo jambo? Maswala ya kisheria haya yana mambo mengi sana. Unapokwenda kulizungumzia swala la kisheria, hakikisha umeisoma sheria, hakikisha unajua sheria, ndio uende sasa ukaseme fulani kakosea ama fulani kapatia. Lakini vile vile hata kama unajua sheria, fatwa ni kitu kingine.
Hata kama umesoma una ilmu, lakini fatwa pia ni kitu kingine. Sio kama unaweza kurupuka, si kila aliyesoma tu atasimama kwa ajili ya kuhukumu jambo, kwa ajili ya kutoa sheria. Iko hivi ndugu yangu, nikwambie, linapotokea jambo tatizo, linatatuliwa kulingana na ngazi ya kiilmu, linatatuliwa kulingana na ngazi hata ikiwezekana ya mamlaka. Linapotokea tatizo katika familia yako, una haki wewe mtu wa familia kulisemea, na wewe ndio ukawa pengine kiongozi au shekhi wa hiyo familia. Litakaposhindana kwako utalipeleka sehemu. Lakini linapotokea jambo limelikumba taifa, limelikumba jambo nchi na tizama, kumbuka kuna maelfu ya Waislamu ambao wanawaangalia au mashekhi yale wanayozungumza. Endapo kama kuna mmoja kati yao akaamua kulitekeleza jambo kwa kupotosha, maana yake ni kwamba anakwenda kupotosha mamia ya watu ambao wako nyuma katika media wanafuatilia lile jambo. Maana yake kwa mfano wake ni kama yule aliyesababisha ndoa kuvunjika, ama kama ndoa imevunjika au haijavunjika, lakini atakayehukumu kimakosa, ina maana kuna kundi la watu watajizolea ambao na wao watakwenda kuhukumu kimakosa vile vile katika maisha yao. Sasa swali, jambo linakuja kwa huyo ambaye hana elimu na maarifa ya jambo lile, na yeye anasimama kulisemea, jamii ya watu wafahamu kiwango cha elimu cha mtu huyu, kwa maana yake na wao watachukulia kama sehemu ya sheria. Kuna kauli moja inasema, mwanazuoni au shekhe akizungumza jambo linakuwa ni sheria katika macho ya watu wengine. Yaani ukijiona wewe umesimama, unaweza kusema labda unatoa mapendekezo tu, unatoa ushauri tu, unatoa nasaha kwa mtu fulani, unazungumza kupitia media kwa ajili ya kwenda kumsema. Kumbuka kuna watu wanachukulia ile kauli yako ni sheria. Kama wanachukulia ile kauli yako ni sheria, wewe una mashiko gani ya kisheria na ilmu hukusoma? Au ni kwa sababu umekaa umeulizia? Kwa hiyo mimi natoa ushauri vile vile kwa wale watu ambao wanapenda kuyasemea mambo ya dini hali ya kuwa hawana ilmu nayo, hali ya kuwa hawakusoma, iwe ni jambo la kisheria hawakusoma, na hata kama umesoma pia nadhani kuna mazingira na utaratibu mwingine. Zaidi ya hapo ni kwamba tunakwenda kupotoshana, tunakwenda kuvuruga jamii ya watu. Kuna watu wachache ambao wanaelewa, wakikusikiliza wanajua umezungumza pointi, wanajua ili liko sahihi ama liko sahihi, lakini kuna watu ambao elimu hawana. Kama elimu hawana, wao kazi yao ni kuangalia mashekhe wanasema nini, wao wafuate. Unakwenda kupotosha umma wa watu kwa sababu ya kutokuwa kwako na maarifa na ilmu. Sasa Uislamu kupitia Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilmi, usitoe fatwa katika jambo ambalo huna ilmu nalo. Huo mdomo wako, masikio yako, macho yako yote, ulaika, hayo yote yatakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuchunge nidhamu katika dini. Dini ina nidhamu zake. Nikirejea katika umuhimu wa ilmu, ikhwani, hii ni miongoni mwa umuhimu wa ilmu, yani kusoma. Mtu anatakiwa asome, ajifunze, awe na maarifa kwanza, elimu itakayomfanya yeye mwenyewe aweze kutekeleza ibada katika hali ya usahihi kabisa. Alafu pia vile vile asome mpaka ifikie wakati aweze kumsaidia na mwingine kupitia kile alichokisoma. Lakini wajibu wa kwanza wa kusoma ni mtu kusoma elimu imuongoze yeye kwenye maisha yake katika utekelezaji wa baadhi ya masala mbali mbali. Baadhi ya masala mbalimbali. Sasa ukitokea huu baadhi ya masala mbalimbali mtu akaweza kujirekebisha mwenyewe inakuwa ni kheri. Alafu sasa aendelee kusoma mpaka ifike kiwango ambako sasa anaweza kumsaidia mwenzake kwa ile ilmu aliyokuwa nayo sana. Ikhwani fil iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimin wa muslimat, utafutaji wa ilmu ni wajib, ni faradh, ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike, kwa sababu bila ilmu huwezi kufanya ibada yako kiusahihi. Bila ilmu unaweza ukafeli katika masala mbalimbali. Angalia leo kwa mtu kukosa ilmu tu ya dini, basi unaweza kumkuta akapita siku mbili bila kusali, basi siku inayofuata anaamua kwanza kusali, ana sala za siku mbili anaziacha akiamini yuko sahihi, lakini ume ni mtihani. Sala, ibada yenyewe ya sala pia na kanuni zake. Kuna wengi msikitini wanaingia msikitini alafu wanasali, lakini maskini ya Mungu wanakuwa hawana ilmu na ile ibada na wanakosea, wanaondoka hali ya kuwa ibada zao zilishavunjika tu mwanzoni tu kwenye takbiratul ihram tayari. Tayari tusomeni katika masuala ya Uislamu, tusomeni ibada zetu ambazo tunazifanya, tusome Uislamu utuelekeze namna na kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya. Na kama hujafikia kiwango fulani cha elimu, wewe bakia kuwa ni mtu wa kuuliza, yani jifunze kwa kuuliza kwa watu wa chini, achana kusimama. Yani ikifika wakati na kama kuna mtu awe ni sheikh awe ni mtu wa kawaida ambaye sio sheikh, akaamua kulisemia jambo la kiilmu kwa sababu ya kutafuta kiki, ili watu wamtazame, ili watu wamuone, Ili watu wamjue, ili watu waone na huyu ni shekhe kalisemea ili jambo, kama anafanya hivyo kwa kutafuta kiki, basi afahamu kwamba ana madhara mara mbili. Dhara la kwanza ni ile riaa anayoifanya, na dhara la pili ni kile kiwango cha elimu alichokuwa nacho na jambo ambalo analisemea. Kumbuka Mwenyezi Mungu anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilmi inna sam'a wal basara wal fuada ulaika anhu kana mas'ula. Hakika hivyo vitu vyote vitakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa subhana. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani bima fihi min adh-dhikri wal ayati al-hakim fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairi jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Eidu rabbakum maghfira. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ikhwani fil iman wal islam, maratan ukhra usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Kwa mara nyingine na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndugu zangu, katika hotuba yetu ya kwanza tumezungumzia elimu na umuhimu wake. Tumejaribu kuangalia pia namna dunia yetu ilivyo kwa sasa. Watu wamesimama katika kuyazungumzia mambo yasiokuwa na ujuzi nayo. Wamesimama, watu wamekaa katika nafasi ambazo hawakutakiwa kuzikaa kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, kwa sababu ya kutokuwa na ilmu. Kwa sababu ya kutokuwa na ilmu, mtu akajiona tayari yeye anaweza kulisemea jambo, anaweza kulizungumzia jambo. Kwa sababu ya kutokuwa na ilmu, mtu akasahau, akatoka katika majukumu yake ambayo anatakiwa awe, akaenda naye kuyasemea mambo ya Kiislamu. Leo hii kila mtu amekuwa sheikh. Leo hii kila mtu amekuwa akiwa katika mtandao, akiona, akiwa na fursa ya kurekodi clip akaitupa, basi naye anarekodi clip anaitupa. Kuna watu maskini ya Mungu ukiangalia wanasikitisha, wengine hata ilmu ya dini hawana, wengine hiyo suratul Fatiha bado akisoma anaikosea, wengine tu tangu kusilimu kwao bado hawajafikia kufahamu hata juzu moja ya Qur'ani katika vichwa vyao, bado hawajafahamu. Wengine bado ilmu hawana, lakini bado ni mtihani, wanasimama kwa ajili ya kuyasemea mambo ya dini, wanasimama kwa ajili ya kuyasemea mambo ya Uislamu. Uislamu una nidhamu zake, Uislamu una taratibu zake. Zaidi ya yote ni kwamba tusome. Tukisoma, tukijifunza ilmu masala ya kidini, tutajua je, tukae nafasi gani, sehemu gani tufanye nini na sehemu gani tufanye nini. Elimu ndio inamfanya mtu akafanikiwa, akaishi kulingana na mazingira jinsi Uislamu unavyotaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilazimishwa kusoma, lakini pia aya nyingi za Qur'ani zimekuja kuhusiana na swala zima la ilmu. Hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimehusia watu kusoma, na tena ikasemwa kwamba talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimin aw muslimatu, utafutaji wa elimu ni lazima juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia fadhila na daraja za kuwa na elimu, za kusoma, akasema man salaka tariqan yaltamisu fiha ilmi sahala Allahu au salaka Allahu tariqan ila aljanna, mwenye kupita katika njia kwa lengo la ile njia anapita ni kwa ajili ya kutafuta ilmu, basi sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi kuingia katika njia ya pepo. Lakini ikhwani fil imani, katika hotuba yetu ya pili tumalizie na kipengele kimoja muhimu sana. Kuna mtu umuhimu wa kusoma, lakini kuna yule msomi ambaye anasoma lakini pia anasoma anakuwa kama hajasoma. Elimu pia ina nidhamu zake, elimu pia ina taratibu zake, elimu pia ina nidhamu zake kutoka kule ulikosoma. Inawezekana umesoma, inawezekana una elimu lakini elimu yako ikawa haina faida. Inawezekana ukawa na elimu lakini bado ukawa na uwezo hata wa kutoa fatwa, lakini ikawa kanuni hazikutaki au elimu hiyo hiyo haikutaki wewe ukatoa fatwa, kulingana na namna gani na namna ambavyo wewe ulivyoweza kusoma. Leo hii watu wengi wanasoma kwa ajili ya kuwashambulia wenzao. Leo hii watu wengi wanasoma tu kwa ajili ya biashara. Leo hii watu wengi wanasoma kwa ajili ya namna mbalimbali. Alafu katika kule kusoma kwao wanasoma wengine, bahati mbaya zaidi ni kwamba hawazingatii zile kanuni za elimu. Elimu ina adabu yake. Ukimsoma Imamu Shafi'i rahimahullah, anaeleza kwamba zile kanuni sita kama sikosei juu ya swala la elimu, amezungumzia pale juu ya nidhamu, adabu, lakini amezungumzia juu ya ule muda mrefu katika kusoma, yani kukaa muda mrefu kwa mwalimu, heshima, nidhamu kwa mwalimu. Sisi leo hii tunasoma kwa kulipia, hatuna nidhamu, hatuna heshima na walimu wetu. Walimu wetu wamekuwa ni watu wa kawaida kama sisi tunapokuwa nao chuoni au tunapokuwa nao mitaani, wanakuwa ni watu wa kawaida, tunakuwa ni masela, tuko pamoja kwa sababu tunacheza, tunazunguka huku na huku, tunakula pamoja, tunaishi pamoja. Ndio maana elimu zetu zinakosa baraka. Kwa nini? Kwa sababu tangu chuoni elimu ina nafasi yake. Wewe mwanafunzi huwezi kufanana na mwalimu wako, lazima kuna heshima. Wenzetu zamani, wazee wetu walikuwa wakisoma, walikuwa wakiwatumikia walimu wao tena kabla hata ya kuanza kusoma. Leo hii mambo hayo yamekuwa ni mtihani.
Mtihani sana, yani ni ngumu kumtumikia mwalimu wako kwa namna yote ile pale. Tena hata fedha zenyewe pia kwenye kumlipa nako kunakuwa mtihani. Kwa hivyo imekuwa kuanzia katika utafutaji wa elimu kumekuwa ni mtihani. Hatuna utulivu wa kutafuta elimu, hatuna muda mrefu kutafuta elimu wa kujua kusoma na kufahamu mambo kadhaa. Sasa adabu pia katika elimu hatuna, na ukikuta mtu amesoma lakini hakuwa na radhi na shekhe wake, amesoma hakuwa na adabu katika elimu yake, ndio baadaye elimu yake inakuwa na jazba, elimu yake inakuja inamtia aibu. Elimu yake kawaida, mtu aliyesoma elimu lazima impatie heshima, kwa sababu mtu aliyesoma anakuwa mbeba heshima kubwa mno, ambeba mambo mengi sana katika ulimwengu huu, heshima lazima ipate. Lakini ukimkuta mtu amesoma lakini bado anafanya mambo ya aibu na mambo mengine, hiyo pia ujue kwamba ile misingi ya kusoma kwake nayo pia ilikuwa na mtihani. Lakini vile vile tujitahidi sana katika kuhakikisha tunasoma sisi wenyewe na tunasimamia familia zetu katika kusoma. Tumeachia watoto leo ndio wasome madrasa, ni watoto, watu wazima wasomi. Elimu haina mwisho ndugu yangu, elimu inatakiwa ujifunze, kwa sababu mpaka na sasa unapaswa kufahamu mambo mbalimbali katika ibada yako. Mpaka na sasa unapaswa kufahamu ibada zako namna ambavyo unavyoweza kuziendeleza. Kwa kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika msisitizo katika hilo, na irudia tena aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema: بعد بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min قائله العليم، فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على النبي الأمي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم رض عن الخلفاء الراشدين، منهم أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا الإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فأقيم الصلاة.